Hello, mambo vipi? Karibu sana katika simulizi nzuri, simulizi ya Fake Marriage, na hii ni sehemu yake ya kwanza. Simulizi yetu inaanza mjini Lagos huko nchini Nigeria, katika chuo kikuu kimoja maarufu sana mjini hapo. Pilikapilika za hapa na pale zilikuwa zikiendelea. Mji ulishaanza kuchangamka majira hayo ya asubuhi. Wanafunzi waliingia katika maeneo yao ya masomo kupata mafunzo ya siku hiyo. Wakati huo, katika lango la kuingilia, sauti nyororo ya gari ya kifahari ilikuwa ikisikika. Mafuta ya ribinyo taratibu kulisongesha gari hilo kuelekea katika maegesho ya magari. Gari likati amri likasimama kwa upole mno. Ndani ya gari hilo alishuka kijana mtanashati aitwaye Miki. Miki alikuwa ni kijana mtanashati mno, kijana ambaye kila mwanamke hapo chuoni alitamani awe naye kimapenzi. Miki ni kijana wa kitajiri mno, anamiliki kampuni na magari mengi ya kifahari. Utajiri ulianza toka akiwa na umri wa miaka 15. Alishaanza kuchezea dora kwa kusaini mikataba ya pesa ndefu. Baba yake Miki alifariki muda mrefu uliopita, hivyo yeye ndio mlisi wa kampuni zote alizoziacha baba yake. Nyumbani kwao anaishi yeye pamoja na babu yake mzee Snigo. Huyu ni mzee mwenye harufu ya utajiri, mzee mwenye kipato kikubwa sana. Kwa miaka kadhaa amekuwa karibu na mjukuu wake kumfunza mambo mengi ya kibiashara ili aive na kuwa bora katika kuziongoza kampuni za marehemu baba yake. Basi Miki alishuka kutoka garini. Wakati huo huo, maeneo ya hapo maegeshoni aliwasili msichana mmoja mrembo aitwaye Anisa. Anisa alikuwa anampenda sana Miki, ila jamaa alikuwa anamkataa kila kukicha. Siku hii Anisa alichoka kabisa kuteswa na penzi la Miki. Basi Anisa alikuja kuthibitisha mapenzi yake, jamaa aelewe kinachomsumbua. Wakati Miki anatoka kwenye gari, alikutana na surprise. Alitandikwa busu zito na Anisa, tena lile busu la mdomo, busu tamu lenye ladha ya upendo. Miki akamsukuma Anisa, mdada wa watu alidondoka chini. Waandishi wa habari wa kukodiwa, wambea wasioweza kuvumilia udaku wapite, walishawasha kamera zao za simu kurekodi umbea huo. Si unajua tena maisha ya chuo, kila mtu anatamani kuupata umaarufu. Jambo dogo tu, ila kwao linakuwa kubwa. Kwa hakika Anisa alizalilika sana, hakuwa na namna. Siku hii ilibidi akairishe masomo, kwa maana aliona wazi hawezi kuvumilia maneno ya siku hiyo. Chuo kizima ulisambaa umbea, kichwa cha habari kikisomeka King'ang'a wa wiki. Watu waliweka mada mezani kuchambua hadithi hiyo ya mapenzi yanayokusisimua mwili na akili pia. Hakuna namna, ilibidi iwe hivyo. Maisha ya chuo yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Watu wakaingia darasani kusoma vipindi vya siku. Miki akiwa darasani mara nyingi anapagawa, hasa akimwona madam anayewafundisha aitwaye Faith. Madam Faith alikuwa ni mzuri mno. Walimu na wanafunzi walipagawa naye. Hakuna mwanafunzi wala mwalimu yeyote wa kike aliyeweza kufikia uzuri wa Madam Faith. Kiufupi, huyu madam alikuwa ni pisikali. Miki amedata naye sasa, kama ilivyo kwa wanaume wengi hapo chuoni. Darasani kutwa analiandika tu jina lake kwenye vitabu vyake vya kumbukumbu. Anampenda sana madam mpaka anashindwa kupumua. Moyo wote umefungwa na pendo la mwanamke huyo mzuri mwenye kuvutia. Ukimtazama unaweza sema ni msichana wa makamo alianza kazi juzi au ndio kwanza anaanza chuo mwaka wa kwanza. Kumbe hapana, umri kidogo umeenda, ila matunzo na pesa kidogo alizokuwa nazo zinamfanya awe na ngozi nyororo kama msichana kigori. Siku iliisha, Madam Faith alirejea nyumbani kwake. Nyumbani ambapo anaishi yeye na mdogo wake aitwaye Maina. Maina ni mfanyakazi katika kampuni ya vipodozi, ila anaishi na dada yake hapo nyumbani. Madam Faith anampenda sana mdogo wake. Maisha yao ni ya kitofauti. Jinsi wanavyoishi unaweza sema ni mtu na rafiki yake. Kwa hakika wamezoeana sana. Madam Faith siku ya leo anaonekana amechoka sana, kiasi ambacho aliamua kumtafuta mpenzi wake kupitia simu, angalau amliwaze kumwondoa uchovu wa siku hiyo. Alipiga sana simu bila mafanikio. Mpenzi wake inasemekana anaishi China, amesafiri kuelekea huko kibiashara. Madam Faith na huyo mpenzi wake hawajawahi kukutana, wanaongea tu kupitia simu. Makutano yao yalikuwa kwenye app za kutafutia wachumba, hivyo huko ndipo walipojuana. Madam Faith anamtafuta sana mpenzi wake, mwisho alipitiwa na usingizi. Wakati akiwa katika dimbwi zito la usingizi, simu yake iliita. Haraka alikurupuka kuipokea. Namba iliyosomeka ilikuwa ile ya mpenzi wake. Akaipokea simu yake na kuiweka sikioni. Kwanza alianza kulalamika akionyesha sana juu ya tabia aliyoifanya mpenzi wake. Leo umenikera sana, umenifanya nijihisi vibaya. Kwa nini nakupigia simu hupatikani? Kutwa nzima leo hujanitafuta. Kwa nini unanifanyia hivyo? Au umeshapata mpenzi mwingine? Hapana, hapana kipenzi, nilipoteza simu mchana, hivyo ndio maana sikukutafuta. Pia nilitingwa sana na kazi, si unajua tena kazi zetu pilika pilika zinakuwa ni nyingi, ilikuwa ngumu sana kukutafuta. Sasa nimehuisha laini yangu, usijali, mambo yote yatakuwa sawa. Hapa anaonekana huyo mpenzi wake sasa, anayesemekana anaishi China. Hawezi amini mpenzi mwenyewe ni Miki, mwanafunzi wake anayemfundisha chuoni. Miezi kadhaa sasa wamekuwa na mahusiano bila Madam Faith kugundua siri hiyo. Yeye anajua kwamba yuko kwenye mahusiano na Amul, kumbe ni uongo mtupu. Miki anamchezea mchezo wa kihisia Madam Faith. Miki amemdanganya, amejitambulisha kwa Madam kama Amul, mfanyabiashara za kimataifa. Pia alimtumia rafiki yake Amul kuwa kithibitisho cha uhalisia wake. Amul ni mfanyakazi katika nyumba yake. Mchezo ulikuwa ni kama hivi. Baada ya Miki kumpata Madam Faith kwenye mtandao, alijitambulisha kama Amul na picha alizomtumia Madam hazikuwa za kwake, bali zilikuwa ni za Amul. Video call zote aliyekuwa akihusika alikuwa ni Amul, ila mazungumzo ya simu alikuwa akihusika mwenyewe Miki. Madam Faith alikufa mazima juu ya penzi la Amul. Siku zote anaamini huyo ndio mpenzi wake halisi, asijue anampenda mwanafunzi wake kisirisiri. Penzi la mwanafunzi na mwalimu likazidi kuchanganya watu, wakawa vichaa wa mapenzi. Darasani sasa, kila siku Miki anazidi kupagawa, aelewe hata kidogo. Anatamani sana kuwa karibu na Madam Faith, lakini inashindikana. Basi akaanza kuleta ukaribu juu ya Madam Faith. Akifika anampokea mikoba, mara siku nyingine amwombe kumsindikiza na gari lake, ila Madam alikuwa anamchomolea. Madam Faith alianza kupata mashaka juu ya huyo mwanafunzi. Alikuwa mwelewi kabisa ni kwa nini anakuwa karibu zaidi naye kuliko wanafunzi wengine. Hapo shuleni walimu wa kiume nao Walikuwa wanapata tabu juu ya Madam Face, wanampenda sana. Kila siku haziishi sababu za kutaka kuwa karibu naye. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Sir Petro. Huyu ndio alikuwa chizi kichaa wa mapenzi. Alikuwa anatamani kulipata penzi la Madam Face. Siku moja alimwonyesha Madam katika kona fulani hivi, basi Miki akamwona, hata roho imume, saa ngapi asiwafate? E bwana, unadhani inakuwaje? Miki atafanya nini? Ataenda kugombana na huyu mwalimu wake, au ni njia gani ambayo ataifanya ili aweze kupata tunda lake, mwanamke ambaye anampenda sana? Hadi hapa mimi sina la zaidi, tukutane katika sehemu ambayo inafuata. Langu jina ni Salki,